Na ni magonjwa gani ambayo yanaweza yakawazuru nguruwe ambao labda kisanga ambacho kimeshawahi kukukuta ni kipi?
Kuna homa ya nguruwe. Yaani homa ya nguruwe kwa kizungu inaitwa swine fever. Swine fever huwa inatokana na kunguru wanaotoka mjini, kunguru wanaenda kwenye machinjio, kunguru wanachukua bakteria, wanachukua virusi, wanatoka na bakteria, wanatoka na virusi, wanatoka na mambo mbalimbali mpaka magonjwa ma U.T.I na vitu vingine mbalimbali. Wakija nayo hapa wakakanyaga shamba, kama hawajapita kwenye dawa, ni rahisi nguruwe wetu kufa. Kuna mtu mmoja alitokaga kule Tabata.
Tabata, watu wa Tabata mnamsikia kabla utole taratibu, twende taratibu, twende taratibu.
Kuna ndio.
Kwa watu kuna mtu ambaye alitoka Tabata akaja hapa akawasababishia nguruwe wakapata ugonjwa gani?
Alikuwa ni mwanamama, alikuwa ni mnene huyo mwanamama anamuita Lishangazi. Yeye alikuja ana hela zake sawa, akawa na tumbo lake kubwa, akawa na matiti yake makubwa, akawa huku nyuma ana unyakyusa, yani yoga mnyakyusa. Lakini mwisho wa siku baada ya kuja hapa tukakuta kuna nguruwe ana U.T.I.
Nguruwe.
Sasa hatujui kwa nini akawa ametokea Tabata, sema unaita wapi wale?
Bale. Au useme Tabata.
Tabata. Tabata, eh.
Mimi nadhani ndugu waandishi wa habari, lengo kubwa la kuja hapa ni kuja kujifunza. Huyu ni mwekezaji. Maneno yamekuwa ni mengi sana huko mtaani, Mr. Manguruwe, Mr. Manguruwe. Tumekuja kuangalia, je, nguruwe wapo? Na wale nguruwe wanaowasema wakubwa wapo? Na mimi kazi pekee nitakayoifanya, mimi ni shahidi, nitausema ukweli ambao nimeuona hapa Dodoma, Bahi Dodoma, kwa Mr. Manguruwe. Bana, njoo. Alafu Mr. Manguruwe, hawa ni wafanyakazi wako, ni njoo kwanza. Hebu angalieni.
Tunaona mikono, kuna mikono. Hawa ni wafanyakazi wangu.
Hawa ni wafanyakazi wako.
Eh, wote wafanyakazi wangu. Na wanakula, wana shepu, walikuwa wembamba tu.
Wote hao. Sasa hivi vitu
Hawa ni akina dada walikuwa wembamba, wote wamekuwa wanene na wametengeneza mwili wao vizuri, maeneo muhimu, hakuna haja kwenda Uturuki.
Bwana. Wamelelepa.
Jamani, tunaona maji hapa.
Jamani, mmekanyaga dawa. Mbona kama mjakanyaga dawa?